Bana, leo mwamba mmoja ambaye anatambulika kwa jina la Profesa. Huyu mwamba aliweza kukaa chini na kuweka mipango kazi ya kuhitaji kuiba fedha za kutosha ili aweze kuishi maisha mazuri pasina kuweza kufanya kazi mpaka kifo chake. Lakini ili aweze kuiba hizi fedha alikuwa anahitaji watu ambao walikuwa hawana kitu cha kupoteza, yani watu ambao wapo tayari kuweza kufanya mabalaa pasina uoga wowote wala kujali ni kipi ambacho kitaweza kuwapata. Lakini hawa watu sharti inabidi wawe wataalamu wa ujuzi tofauti tofauti. Hivyo leo huyu mwamba baada ya kuweza kuwakusanya hawa waungwana, safari inaanza kwenda kuiba kitita cha mabilioni ya fedha. Bwana, hawa waungwana ataweza kufanikiwa kweli? Hii ni series inayokwenda kwa jina la Money Heist na hii ni episodi yake ya kwanza. Series inaanza kwa bibie mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Tokyo, na hapa anatupa hadithi fupi ya siku 11 zilizoweza kupita. Anasema ya kwamba yeye pamoja na mpenzi wake walikwenda sehemu kwa ajili ya kuiba mkwanja, lakini kwa bahati mbaya mpenzi wake aliweza kupoteza maisha baada ya kuweza kupigwa risasi, na hili tukio likamfanya huyu bibie kuwa muuaji baada ya kuweza kumpiga risasi askari ambaye alikuwa amehusika kwenye kifo cha mpenzi wake. Hivyo tukio hili limemfanya huyu bibie kuwa kwenye vyombo vya habari, lakini pia anatafutwa kila kona, na endapo akikamatwa basi ataenda kunyea debe kwa muda wa miaka 30. Hivyo kwa sasa huyu bibi alikuwa ni Yahaya, yani yeye alikuwa hana makazi maalum, bali alikuwa anahama kutoka eneo moja kwenda lingine ili kukwepa mkono wa sheria. Sasa siku hii ya leo, kabla ya kutoroka hili taifa mazima, aliamua kuweza kumpigia simu mama yake, lakini kipindi ambacho alikuwa anaongea naye alimwelekeza sehemu ambayo alikuwa anahitaji aende akakutane naye pasina kujua ya kwamba maskari polisi walikuwa wamemweka chini ya ulinzi mama huyu. Kipindi ambacho Tokyo alikuwa anaelekea katika eneo ambalo alikuwa anahitaji akaonane na mama yake, mbele aliweza kusimamishwa na gari moja ambalo ndani yake kulikuwa kuna mwamba alikuwa anatambulika kwa jina la Profesa. Huyu mwamba aliweza kumwelezea huyu bibia na kumwambia kwamba ile sehemu ambayo alikuwa anaelekea maskari polisi tayari alikuwa ameenea lile eneo, hivyo akamwambia kwamba yupo hili eneo kwa ajili ya kuweza kumpatia mchongo wa kwenda kuiba mabilioni ya yule bwana. Bibie huyu alikuwa hana iana, bali akamkubalia mtaalamu wetu Profesa kwenda kufanya hili dili. Hivyo hapa Profesa akafanikiwa kuweza kuwakusanya watu wote ambao alikuwa anawahitaji na kuwapeleka katika jumba moja ambalo lilikuwa pembeni kidogo ya huu mji. Na baada ya kuweza kufika hapa, Profesa akamwambia kwamba ataishi hili eneo kwa muda wa miezi 5 akijipanga kwa ajili ya kwenda kufanya hilo tukio la kuiba mabilioni ya euro, lakini akawapa masharti matatu ambayo inabidi waweze kuzingatia ili misheni hii iweze kufanikiwa. Sharti la kwanza ilikuwa inahitajika kila mtu asiweze kutaja jina lake la ukweli, bali hapa inabidi kila mtu aweze kuchagua jina la mji ambao alikuwa anaupenda ndio ambalo aweze kulitumia. Lakini pia ilikuwa haihitajiki kwa mtu yoyote kuweza kumuuliza maswali binafsi mwenzie. Lakini pia sharti la tatu ambalo ni la mwisho, ilikuwa haihitajiki aweze kuunda mahusiano ya kimapenzi. Hivyo kwa ufupi bwana, hawa waungwana walikuwa hawajuani, kwani hapa hata bibie Tokyo naye lilikuwa sio jina lake. Lakini pia kulikuwa kuna mwamba ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Berlin. Huyu mwamba yeye bwana alikuwa ni wanted baada ya kuweza kuiba fedha katika sehemu 27. Lakini pia kulikuwa kuna mwamba mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Moscow. Huyu mwamba yeye alikuwa anatafutwa na maskari polisi kwa kosa la kuweza kuchimba sehemu za vitu vya thamani na kuweza kuiba. Lakini pia kulikuwa kuna mwamba mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Denver. Huyu mwamba yeye alikuwa ni mtoto wa mtaalamu wetu Moscow. Yeye bwana alikuwa anatafutwa na maskari polisi sababu ya ukorofi wake wa kuweza kupigana baa, lakini pia kuweza kujihusisha na madawa ya kulevya. Lakini pia kulikuwa kuna mwamba ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Leo. Yeye huyo alikuwa ni mtaalamu wa IT pamoja na mambo ya hack. Yaani kwa ufupi huyu mwamba kwenye swala la kompyuta alikuwa mdanganyi chochote. Lakini pia kulikuwa kuna mapacha wawili ambao wao walikuwa ni wataalamu wa umeme. Hawa mmoja alikuwa anatambulika kwa jina la Henski na mwingine alikuwa anatambulika kwa jina Osio. Lakini pia kulikuwa kuna mlimbwende mmoja ambaye yeye alikuwa anatambulika kwa jina la Nairobi. Huyu yeye ndo atakuwa ni meneja au mtu ambaye anahusika na mambo ya mahesabu ya fedha kwenye huu wizi, kwani bibi huyu inaaminika ya kwamba ana uhalifu wa kuweza kufuja fedha toka kipindi ambacho alikuwa na umri wa miaka 13. Bwana, mtu wa mwisho alikuwa ni mtaalamu mwamba wa kazi, alikuwa anatambulika kwa jina la Profesa. Huyu mwamba yeye wanaamini ya kwamba ni ghost, kwani moja alikuwa hana kitambulisho halali, lakini pia ilikuwa itambuliki yeye ni nani na ametokea sehemu gani. Hivyo baada ya utambulisho bwana hapa akawapa mipango kazi. Somo lilikuwa ni rahisi sana. Hapa walikuwa wanahitajika kwenda kuiba sehemu moja ambayo ilikuwa inatambulika kwa jina la Royal Mint. Hii ni sehemu ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya utengenezwaji wa fedha, lakini pia kulikuwa kumehifadhiwa fedha za kutosha. Hivyo baada ya kuweza kupewa mafunzo yote, siku ya tukio iliweza kufika na hapa safari wakaianza, ambapo hapa alikuwa amevalia maovaroli mekundu pamoja na maski moja za ajabu sana. Hizi maski zilikuwa zina resemble bwana mmoja ambaye alikuwa ni mchoraji mkubwa sana ndani ya nchi ya Spain. Huyu bwana alikuwa anatambulika kwa jina la Dali. Bana, safari yao iliwapeleka mpaka sehemu moja ambapo hapa ndio alikuwa anaanza hatua yao ya kwanza kuhitaji kuingia ndani ya ile bank, na profesa aliwaambia kwamba njia pekee ya kuweza kuingia ndani ya ile benki ni kuweza kutumia Gari moja ambalo hubeba karatasi ambazo huwa wanatumia kwa ajili ya kuweza kuprintia pesa. Hivyo hapa walikuwa na kipengele cha kuweza kuliteka hili gari, na baada ya kuweza kufanikiwa hii hatua yao ya kwanza. Lakini pia siku hii ya leo kulikuwa kuna wanafunzi ambao walikuwa wanafanya safari kuelekea katika hiyo benki iliyokuwa inatambulika kwa jina la Royal Mint, ambapo hapa profesa aliweza kumwambia Tokyo pamoja na Nairobi waweze kuifuata ile school bus, na baada ya kuweza kufanikiwa kuifuata ile school bus mpaka sehemu iliyokuwa inatambulika kwa jina la Royal Mint, Tokyo aliweza kumpatia zile taarifa mtaalamu wetu profesa, na hapa akaingia katika fezi ya pili ya kuingia ndani ya benki ya Royal Mint. Bwana, hii benki ilikuwa inalindwa kweli kweli, wataweza kuingia? Ngoja tuone sakata la profesa atafanya nini. Hapa unafika upande wa pili ambapo ile vani ambayo ilikuwa imebeba zile karatasi za kuprintia pesa ilikuwa inaingilia. Askari mmoja alijaribu kumhoji huyu dereva na kumwambia kwamba mwenzie ameelekea sehemu gani. Mwamba akamjibu akamwambia kwamba siku ya leo ameweza kupata udhuru, hivyo hapa vani ilifanikiwa kuweza kuingia ndani, kipengele kikabaki kwa bibia Nairobi pamoja na Tokyo. Lakini yeye profesa kwa kuwa alikuwepo sehemu za mitambo, hivyo hapa hakuna wasiwasi. Tokyo pamoja na Nairobi alifanikiwa kuweza kuingia kama raia wa kawaida, na baada ya kuweza kufika mle walifanikiwa kuweza kuwateka raia wote na kuwakusanya sehemu moja, kisha kuwavalisha maski. Baada ya pale profesa akamwambia Tokyo aende akamchukue mwanafunzi mmoja ambaye alionekana hayupo lile eneo. Baada ya kufanya kama vile profesa alivyomwelekeza, alifanikiwa kuweza kumkuta huyu mwanafunzi akijaribu kufanya jambo lao pamoja na mwanafunzi mwenzake. Tokyo aliwachukua wale wanafunzi na kuwapeleka sehemu ambapo alikuwa akawakusanya raia wengine, na hapa wakaingia hatua ya tatu ambapo hapa aliweza kuwauliza watu wote majina yao pamoja na password zao za simu. Wananchi hawa baada ya kuweza kuonyesha ushirikiano waliamua kuweza kuchukua simu zote za hawa raia na kwenda kuziweka sehemu moja. Lakini huku upande wa pili kwa mtaalamu wetu Moscow pamoja na Denver, wao wakaianza kazi ya kuweza kufungua mlango wa kuweza kuingia sehemu ambapo kulikuwa kumehifadhiwa fedha, na baada ya kuweza kufanikiwa kufanya hilo jambo, hapa wakaianza kazi ya kuweka zile fedha ndani ya mifuko ya jimu ambayo ilikuwa imekuja nayo. Lakini huku upande wa pili bwana, hapa simu iliweza kupigwa, ndipo mtaalamu wetu Berlin akamchukua bibi mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Monica kwa ajili ya kwenda kuijibu ile simu, sababu walikuwa hawahitaji kwa sasa maskari polisi waweze kugundua jambo ambalo lilikuwa linaendelea ndani ya hii benki. Monica aliweza kufanya kazi nzuri sana kuweza kuipokea ile simu, lakini pia kumjibu vyema yule mtu aliyekuwa ameweza kuipiga ile simu, na hapa mtaalamu wetu Berlin aliweza kumsifia na kumrudisha sehemu ambapo alipokuwepo wenzake, na mpaka muda huu tayari alikuwa ameshatumia dakika 20. Hivyo hapa akaanza kutumia muda huu kuunganisha mawasiliano mengine ambayo atayatumia kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na profesa, kwani walikuwa hawahitaji waendelee kutumia mawasiliano ya radio call. Lakini pia kitu kingine cha muhimu alichoweza kukifanya ni kuweza kuzuia alarm zote zisiweze kulia ili mtu yoyote asipate taarifa ya kwamba Royal Mint kwa sasa kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanahitaji kuweza kufanya wizi. Lakini pia upande wa pili tunakutana na bibi Tokyo. Siku hii ya leo alifanikiwa kuweza kuweka simu za hawa raia wote juu ya ukuta mmoja, lakini akiwa hapa aliweza kuingia mwamba ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Rio. Sasa hapa bwana Rio pamoja na Tokyo tayari walikuwa wameshaingia kwenye mahusiano ya mapenzi, na hapa tayari alishavunja moja kati ya sharti ambalo mtaalamu wetu profesa alikuwa ameweza kuwapatia. Na hapa tunapata flashback ya siku kadhaa zilizoweza kupita ambapo mtaalamu wetu Rio pamoja na bibi aliyekuwa anatambulika kwa jina la Tokyo waliweza kukutana chumbani, na hapa mtaalamu wetu Rio aliweza kumpatia necklace bibi huyu Tokyo na kumwambia kwamba anampatia hii necklace sababu kwa sasa hana nafasi ya kwenda kununua pete, hivyo baada ya huu wizi kuweza kukamilika atakwenda kununua pete na kumvalisha huyu bibie ili waweze kuwa mume na mke. Lakini wakiwa hapa bwana aliweza kuingia mwamba ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Denver na kuambia ya kwamba tayari walishafanya kazi ya kuweza kufungua ile vault, yani ile sehemu ambayo alikuwa anahifadhia fedha. Lakini pia alifika mtaalamu wetu Berlin na kuambia kwamba waweze kujiandaa ili waweze kuingia hatua nyingine. Sasa hii hatua nyingine bwana ilikuwa kama hivi hapa. Profesa alikuwa amewaelekeza kwamba alikuwa anahitajika kuweza kutoka hapa benki kwa kutumia mlango wa mbele, na hapa lengo lilikuwa sio kukimbia bali ni kuweza kuwarushia maskari polisi risasi za kuweza kuwatisha kisha waweze kurudi ndani. Hapa walikuwa wanahitajika kuweza kufanya hivi ili kuweza kuaminisha maskari polisi ya kwamba wangwana hawa wameshindwa kuweza kutoka ndani. Na baada ya ule mlango wa mbele kuweza kufunguliwa, bwana alamu iliweza kulia na maskari polisi waliweza kufika, lakini bibie Tokyo kutokana na mzuka hapa aliamua kuweza kutoka mapema zaidi ya profesa ambavyo alikuwa akamuelekeza, hivyo wakaanza kurushiana risasi pamoja na maskari polisi. Jambo hili likampelekea mtaalamu wetu Rio kuweza kupigwa risasi, lakini kwa bahati nzuri hili risasi haikuweza kumdhuru sana. Lakini huku upande wa pili Tokyo akajikuta ameweza kummaliza mmoja kati ya maskari polisi. Hapa askari aliyebaki aliweza kuomba backup, yani msaada wa maskari wengine waweze kuongezeka hili eneo. Lakini pia bibi huyu Tokyo akawa ameweza kuvunja moja kati ya sharti ambalo mtaalamu wetu profesa alikuwa amewapatia, kwani Aliwaambia kwamba ndani ya huu wizi hawakuhitajika kuweza kufanya mauaji. E bana, sasa mambo yatakuwaje? Vipi maskari polisi wakiongezeka hili eneo, hawa waungwana watafanikiwa kuweza kutoroka kweli? E bana, majibu yote tutayapata ndani ya episodi inayofuata, na hapa ndo tunafika mwisho wa episodi yetu ya kwanza. Lakini kama umeipenda video hii, usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kuweza kupata vigongo vikali kila siku.